I'm 120 sober days today, and sobriety has taught me how to sit with discomfort. Like go through each emotion. Kama if I need to feel hungry, hii naeka kwa nguo chafu, okota zile.
Auntie, niweke wapi?
Every emotion that I need to feel, I just need to go through a wave of emotions. Baba, wacha kusukuma hii. I need to go through every range of emotions, you know? Like for me I'm a people pleaser. I used to be. Sahi, oh, kiburi iko juu mbaya.
Nishaokota.
I choose me every time. So, I don't know, but I think what I've been through in life has made me have a soft spot for humanity. Like, I try to be kind to everyone. I try to accommodate everyone. I try to help everyone. Sometimes I try to save, to even rescue everyone, to a point I end up drowning myself. You see, alafu I'm the type of person, I don't like hurting people. I don't like telling people what they do not want to hear. So mi ni ule msee nikitaka kushow kitu lazima niende nikate kwanza vibaya sana.
Naweza enda kwa soko.
Ngoja baba. Lazima niende nikate maji mbaya sana. So now I'm learning how to communicate without feeling guilty. You know? Like it's hey, si rahisi lakini inabidi jo. Anyway, I'm really learning so many things about myself and I didn't even know this side of me existed. Kumbe mi ni baby girl. Ah, stop. Another thing, I'm learning to stop postponing my dreams. Unajua mimi nimekuwa bila pasi for 2 years na kila time na pasi ni 1500 ya steam. Every time I get money I drink it nikisemanga walai nataka ni buy pasi. Nikanunua iron board. Nimekuwa nayo karibu 4 months sijanunua pasi bado, but I finally bought a pasi. Clap for me guys, you know. Like ukiwa when you're sober, kama ni if you've put your mind and heart to something, for example, like the way I really want to do some gym and boxing and stuff, every time something in your head keeps reminding you, maze kuna stuff unafaa ufanye.
Auntie, nisaidie na ndizi.
Unajua sasa time ya kukata, nikifikiria stuff kama hiyo nasema, ah, kwanza juu hiyo story wacha niende nipige kanusu kwanza. Una postpone, una postpone, you keep postponing your dreams. Distractions will come, friends, sherehe, family, relationship, distractions will come. But please, the worst mistake you can ever make in this life is giving up on yourself, giving up on your dreams. Kama mimi mazee nikiwa broke na kuanga niko zero motivation, na kuanga very demotivated when I'm broke. Mpaka najiuliza, na hii kujichocha najichocha nataka demio nieke kwa Uber, itakaa mkweli jo. But when I have small money, bill sorted, hakuna kitu inakusumbua kwa akili. Then now I have this push to grind. Yani nataka tu nijitume, juu saa hiyo ni kusave na save. Hakunanga pesa tamu kama pesa yako yenye unachanga. Alafu mazee nikisha save, nikienda kutoa tena inaniumanga jo. Yani naweza taka ifike mahali money comes in consistently that I don't touch my savings. Najiambia hii mwaka ama the next 2 years nataka nichange mita yangu polite. Mungu Baba wewe, from my heart to God's ears. You know, it is okay to dream big bana. So when I'm broke nakuanga na zero motivation. Nakuwa ni sina, yani sijisikii na anything, hata clients saa zingine nawaongelesha vibaya. But when all my bills are billed, nimelipa rent, garbage, wifi, niko na chakula ya kula kwa nyumba, niko na pesa ya fuel, bike iko full tank. Hata kama sina do kwa mfuko, kuna tu ka drive fulani kananipush niende nijitume tu. Juu unajua nikipata hiyo thao mbili nitatumia 600, ni save thao, nibaki na 400 ya mfuko. Like I don't know mazee, sijui kama ni once you experience poverty, mi naonanga mnapendanga sana kuingilia Sparky. As much as ako venye tu ako, mi nampenda cause anachukia umaskini kama mimi. Mazee mi nachukia umaskini mbaya. Mi yani I will do everything in my power. Nisiwahi kuwa maskini na watoto wangu wasiwahi kuwa, yani sitaki hata watoto wangu wa experience poverty. Wacha wasomange tu kwa storybook. Ama mi nawapigia story mazee. Mi nachukia baba wewe unapenda, wewe baba si unachukia umaskini kama mimi? Lazima tuomoke, si ndio? Anyway, I'm 120 days sober today. Wenye tu tulisema hii ni kama ishakuwa lifestyle yani. Na tusiangalie na wivu, tuchukulie kama nini, kama motivation, sawa?